Ajali zinatokea, ajali zinatokea. Nikasikia ndani, hebu omba kwa ajili ya eneo. Bwana asifiwe. Nilisikia ndani nikiwa mwanafunzi, nafikiri sasa ni miaka kama 12 imepita, 15 hivi nyuma. Bado mdogo, hata sifahamu vizuri, lakini nilifanya kutokana na sikia ndani. Nilisikia, nikasema okay. Nikaanza kuomba. Nilichokuwa nafanya nilikuwa naomba toba kwa ajili ya lile eneo. Nilipewa namna ndani ya kuomba siku 7. Sasa sikiliza. Nilikuwa nafunga, naomba nimeanza siku ya kwanza. Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili ya lile eneo. Naombea njia panda, barabara. Naomba toba, naomba toba. Nikiomba nyumbani natoka, naenda lile eneo. Ni kuna vijuejue vingi tu. Kama watu wanaofahamu ni njia panda ya Goba, kama watu wanafahamu Dar es Salaam. Njia panda ya Goba kwenda shule ya sekondari Goba hivi. Ile njia ambayo sasa ina lami. Sasa njia panda kwenda Goba. Ehe, hapa. Mbele kuna kituo kinaitwa kwa Chembe, kwa wale wanaofahamu. Sasa nikiwa nikiomba nyumbani nakuja naenda lile eneo, nalizunguka. Namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, narudi zangu nyumbani. Siku ya kwanza. Siku ya pili tena naomba, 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 naenda pale. Namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu. Haleluya. Nilipofika siku ya sita, niko nyumbani naomba, nataka kwenda kwenye lile eneo, nikashangaa huu mdomo wangu wa juu huu hapa, huu unaenda hivi. Kingi kingi, yani unavindia hivi. Hivi, hivi. Haleluya. Haya, nikasema imeingia. Haleluya. Sema imeingia. Imeingia. Unajua nini? Nilisema moyoni mwangu, ulimwengu wa roho umenisikia. Kumbe maombi yangu yana matokeo. Kumbe ninachokiomba kinafanya kazi. Kwa nini mdomo wangu unapinda? Kumbe unapinda, hapa pana ufalme. Kwa hiyo nisipokaa sawa, mdomo unaweza kupinda completely. Haleluya. Haleluya. Siku hiyo sikupanda, niliyopata hofu. Haleluya. Nikasema hebu nijitie mazoezi. Siku iliyofuata nikakaa nyumbani, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Unajua nilifanya nini? Niliambiwa niombe siku 7, sikuomba hata siku 7, niliomba siku 10. Sikupanda toka ile siku ya 6 mpaka ilipofika siku ya 7 ndio nilihesabu ya 7. Kuna siku nikiwa usingizini, siku ya 9, nikashangaa nanena kwa lugha, nanena kwa lugha, nalizunguka lile eneo, nanena nalizunguka lile eneo, nanena nalizunguka lile eneo. Nikashtuka nina nguvu. Nikiwa ile ile usiku nikapiga kuanzia saa 9 mpaka saa 12, nikaendelea na zile play. Na nikasema leo ni siku ya mwisho, leo ni siku ya mwisho, leo namaliza na napanda pale juu. Haleluya. Haleluya. Usifikiri mdomo umeacha kwenda hivi. Yaani kuna muda kabisa wa kingi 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 kingi. Nikasema hapana, hapana, hapana. Hiyo siku Mungu alinipa nguvu. Niliendelea, niliendelea, niliendelea. Jioni nikapanda kwa ujasiri. Nilienda nikazunguka mara 7. Nilipozunguka mara 7, mdomo ukatulia na ikawa kimya. Mpaka leo hamna ajali. Haleluya. Haleluya. Ninakwambia tu vitu vidogo vidogo ili ujue inawezekana kuhamisha na kuitakasa ardhi, inawezekana kuyafungua mambo yanayokusumbua kwa muda mrefu, lakini lazima Mungu aje. Asipokuja Mungu utaumia. Hatusimami kwa ujasiri kwa sababu ya nguvu zetu, hapana. Tuna uhakika kwa sababu tumemshuhudia Mungu katika mambo mengi ambayo ametupitisha. Kwa tunakupa na wewe ili upate neema na nguvu, ili upate namna ya kuona unaweza ukatembea, ili tutembee pamoja. Kama mimi nilivyosimamia lile eneo, basi na wewe usimame hivyo. Haleluya. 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 Najaribu kukushirikisha vitu vichache vichache ambavyo vinaweza tukavifanya hata kwenye maeneo yetu. Haleluya. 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 Tukitaka kuanza kuliombea eneo, mfano tunaliombea eneo hili, sisi tutasema Bwana Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya eneo la ardhi ya kanisa. Tunaomba toba kwa ajili ya eneo la ardhi ya kanisa. Tunaomba toba kwa ajili ya eneo la ardhi ya kanisa. Tutaomba toba ni mpaka tutakapomwona Mungu ametufunulia rohoni. Hata jibu nimewasikia atawaonyesha kwenye kanisa nani anayetawala na ametawala kwa nguvu ipi.
Kwa hiyo msimame kwa staili gani? Haleluya, haleluya. Kama alivyomwambia Danieli. Danieli aliomba toba, aliomba toba, aliomba toba. Ilifika sehemu sio kwamba Mungu alimjibu direct. Mungu alimleta malaika akamwambia, nimekuja kukupa ufahamu, ili unatakiwa uombe hivi, uombe hivi, uombe hivi ili jambo lifanyike. Habakuki aliuombea mji, aliuombea mji, Mungu akamletea skrini ya eneo lake. Chwa! Anaona watu wanafanya uovu, wanafanya dhambi. Mungu, mbona umechanganyikiwa? Mimi nakuomba ulitangaze ile eneo afu unanionyesha ujinga ujinga. Haleluya. Mungu akamwambia, ninavyouona mji sio unavyouona wewe. Ninavyoona mimi naona hivi. Haya mambo kwako yamefichika, lakini nataka nikwambie mji wako uko hivi. Kwa unataka nije kwenye mji, ombea hivi vitu vitoke. Vikitoka hivi vitu vitakuja. Simple. Haleluya. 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 Kuna mtu atasema mimi sijawahi kufunguliwa kwenye ulimwengu wa roho kuona. Nataka nikwambie yuko Yesu atakaye kufungua macho. Kaa kwenye toba, hakuna namna Mungu anatakiwa aje. Haleluya. Ninakwambia kaa kwenye toba kwa jambo lolote. Tena ukiwa mwanafunzi mchokozi, tafuta jambo, anza kulipigia toba, uone kama utaona, uone kama Mungu hajakufunulia, ili kwa hilo ujifunze kutembea. Usiseme wa fulani tu ndo wanaonaga maono. No, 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 no. Hujakaa kwa Mungu. Kaa kwa Mungu ili Mungu akuoneshe. Biblia inasema Roho Mtakatifu atakaa kwa kila mtu, sio kwa watu walioenda shule tu ya uongozi wa uchungaji. Kila mtu. Wanajua kusoma, hawajui kusoma, kila mtu. Haleluya. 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 Nachotaka nikwambie, yako mambo mengi. Wako wachungaji, wako waimbaji, wako wanafunzi, wako watu wana changamoto nyingi. Hivyo vitu vyote ili Mungu aanze, nenda mbele za Bwana. Sema Mungu, nina hii huduma, huduma hii bado sijakuona, natamani niende engo ya pili, lakini siwezi kwenda engo ya pili peke yangu. Kuna watu wanasema waimbaji, lakini walikuona Mungu, ila mimi sijawahi kukuona. Ni kweli nikikaa mbele za watu naonekana kama niliwahi kukuona, lakini ni fact, Mungu bado sijakuona. Nataka Mungu nitokezee. Utapewa wimbo moja tu utatangazwa Tanzania nzima.
Hallelujah. Yes.
Muda umeisha. Haleluya. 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 Hizi ni sadaka za Bwana. Haleluya. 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 Wanasema nimemwona Bwana kwa wimbo moja tu. Unajua ngoja nikwambie. Sijajua, lakini kwa asili ya mimi ninavyofahamu, waimbaji wengi ni wachache sana wamemuona Mungu mara mbili mara tatu. Lakini wengi walimuona Mungu kwa wimbo, a single song. Wimbo mmoja tu ukamtoa maisha yake mazima. Haleluya. Haleluya. Kaa mbele za Bwana. Kaa mbele za Bwana. Mtege Mungu kwa maombi ya toba. Uone kama hatakuja. Aanze kusema na wewe. Maana ataanza kutembea na wewe kuanza pointi ya kwanza. Haleluya. Si umefundishwa habari nyingi za miungu? Si umefundishwa? Sitaki kuingia huko. Lakini nataka uanze kutembea. Uanze kutembea. Kina baba wengi wanasema sisi wanaume hatunaga nani, wamama ndio wana shida. Na mimi mwenzenu hapa ni kijana mwanaume. Haleluya. Maana tunasemaga hizi shida za wanawake. Hapana. Maana wanawake wengi ndio wanaonekana wanalia, wana ile impulse. Matatizo yana kila mtu. Tukae mbele za Bwana. Tengeneza hamu ya kutaka kubadilisha mambo. Kwanza ya kwako binafsi. Halafu mkikaa pamoja kanisani semeni Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Ufunuo ile 2:12 mpaka 13 anasema kwa kanisa la Pergamo andika, unapoketi ni penye kiti cha enzi cha shetani. Sasa pamesema ni kanisa la Pergamo, si kama hili. Alafu anasema ulipoketi ni penye kiti cha enzi cha shetani. Hivi Mungu ana wazimu au? Anawezaje kusema kanisa ni kiti cha enzi cha shetani? Si mtampiga hata huyu Mungu? Si ndio jamani? Unaelewa ya maneno? Elewa anachokisema. Kwa kanisa la Pergamo. Si ndio jamani?
Wengine hawajanielewa. Hivi kanisa gani? Kilike, sawa, Kiriketi hapa ni wapi?
Kiteka.
Kiteka. Haya. Kwa kanisa la Kiteka. Hapo penye kiti cha enzi cha shetani. Hii sentence imekaa hivyo. Ni sawa kweli? Au umeona? Niko sawa, lakini hapo unasemaje? Kwa kanisa la Kiteka. Hapo penye kiti cha enzi cha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema kwenye lile kanisa la Pergamo walikuwa wamsifu Bwana, walimsifu Bwana. Usifikiri kwamba alikuwa hahubiriwi Mungu, alikuwa anahubiri Bwana. Sikiliza. Mungu aliliona lile kanisa kutoka rohoni. Akagundua wanasifu, wanaabudu, lakini ni fact pale mbele ni kiti cha enzi cha shetani. Anasema hapo ambapo mtumishi wa Bwana Antipa alikufa kama shahidi wangu. Maana yake anasemaje? Yaani hiyo madhabahu mnayemwabudu Mungu, mnasema yuko Mungu ali hai, lakini nasema ni kiti cha enzi cha shetani. Tena inayompa nguvu kuwa yeye ni kiti chake nini? Ni mauti ya yule ndugu aliyekufa miaka iliyopita. Si Biblia imeandika hivyo jamani?
Ni sahihi.
Si ndio?
Ndio.
Hapo shahidi wangu Antipa alipofanya nini?
Alipokufa.
Hakufa mtaani, alikufa hapa. Mwilini hakufa hapa, lakini aliuawa ili azindi hapo. Ndio maana Biblia inasema hapo ambapo shahidi wangu alikufa. Huku mnamwona Mungu, lakini yeye rohoni anaona hapa ni kiti cha enzi cha shetani. Lakini Biblia inafariji, inasema hukuikana imani, hukukimbia. Hebu tusome ile maneno. Naona kama naongea maneno afu watu wengine wanaona kama napiga story. Muda umeisha. Sitakuwa na tena muda mwingine. Nimalizie tu hapa. Ufunuo 2:13, 14. Soma bana. 2:13. 13 anza 12.
Ufunuo 2 nianze 13.
Anza 12.
12 nasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hiyo upanga mkali mwenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Nawe walishika sana jina, wala hukuikana imani, hata katika siku
Nawe walishika sana jina langu, wala kuikana imani, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa hapo akaapo Shetani.
Umeelewa ya maneno? Ngoja nikutafsirie. Tunaanza mwishoni kabisa. Mwishoni ile 13 mwishoni. Mwishoni ile kabla ile mwishoni nasema mwishoni kabisa kama unanifuatilia. Hapo akaapo shetani. Umeiona ile sentence? Umeiona ile sentence? Twende kipengele cha pili kinasema pale juu. Tunarudi nyuma. Mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu. Haleluya. Huyu ndo alimsababisha, aliyeleta sentence ya mbele. Iya, mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu. Huyu ndo alileta sentensi hapo akaapo shetani. Shetani asingekaa bila kuwa na mamlaka ya nguvu ya damu. Nguvu ya damu ndio ilimfanya shetani afanye kuwa kiti cha enzi. Haleluya. Lakini Biblia inafariji, inasema hivi: nawe walishika sana jina langu wala kuikana imani. Anasemaje? Anasema hivi, anamwambia yule ndugu, nimekuja kusema na wewe. Ni kweli unaniabudu vizuri na nguvu yangu iko ndani yako, lakini mahali unapoabudu ni kiti cha enzi cha shetani, na hicho kiti cha enzi kimesababishwa na damu ya Antipa iliyomwagika miaka iliyopita. Haleluya. Hukuikana imani. Haleluya. Sentensi hii inatupa kujua madhabahu ni kiti, madhabahu ile ni kiti cha enzi cha shetani. Kile kiti cha enzi kimesababishwa na nani? Na mauti ya Antipa. Lakini hakutakiwa akimbie kanisa, hakukimbia kanisa, alibaki kanisani akimsubiri Mungu aje amsaidie kujua. Mungu amekuja leo kumsaidia kujua unaniabudu sehemu ambapo ni kiti cha enzi cha shetani. Haleluya. Kwa hiyo ni maana rahisi Mungu anajaribu kusema usitoke kanisani, ila nimekufunulia kukuonyesha pana damu inayomvuta shetani. Kwa hiyo anza kazi. Haleluya. Haleluya.
Haisemi uanze uame kanisa kwa sababu pana madhabahu nyingine. Pashughulikie hapo pawe patakatifu ili wanaokuja wamuone Bwana. Haleluya. Haleluya. Haisemi ukiona madhabahu ina shida pale mbele au mchungaji amepata shida uame kanisa. Simama umuombee ili Bwana akutokelezee. Akikutokelezea ushuhudie Bwana kupitia yeye. Haleluya. Haleluya. Yesu alipokuja hakujenga kanisa hata moja, lakini aliingia kanisani akakuta wanauza vitu akapindua pindua. Najaribu kuuliza, Yesu ulitoa mchango wa kanisa? Hakutoa. Yesu ulibeba tofali? Hakubeba. Unawezaje kuwa na mamlaka ya kuambia watu toeni jiwa, toeni kuku, toeni na nyama? Tulijenga wenyewe, tunaamua kuuza wenyewe. Haleluya. Kanisa ni la Bwana. Hata kama hakufanya chochote, alijua wamekusanyika kwa ajili ya Bwana, na Bwana ni baba yangu. Hiki kitu sio sahihi, watakitoa libaki kuwa takatifu. Haleluya, haleluya. Viko vitu vingi vinafanyika kwenye makanisa yetu, vingi visikusababisha kuchomoka. Huo ni uvivu na uzembe. Kaa mbele za Bwana, Bwana aje mwenyewe. Halafu haleluya, haleluya. Usiwe mwingi wa kuongea ongea. Sikiliza, mashauri yetu hayana maana yoyote. Kaa kwenye maombi mpaka utakapomwona Bwana. Tena usi utakapoomba wala usiende kumwambia mchungaji unajua nakuombea kwa sababu ya shida hii. No, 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 no. Kaa kwenye maombi, mchungaji aje mwenyewe aseme, unajua jamani, namshukuru Mungu lile jambo saizi nimeacha, sifanyi tena, au lile jambo naona limekaa vizuri hivi. Na rudi mbele za Bwana, sema Yesu nakushukuru, kile nilichokiomba kwa siri nimekushuhudia kukiona kwa wazi.